Asante sana watoto wa Mungu, nawakaribisha kwa mara nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Kwa majina yanayojulikana naye ni Mjoli ama Einstein Kasakia Kirembu, na leo hii tunaenda kuzungumzia aina tatu ya wachungaji. Aina tatu ya wachungaji. Wengi wameweza kuibuka, kila aina ikijitambua ya kwamba yeye ametumwa na Mungu. Lakini leo hii naenda kuweka wazi jinsi Biblia inasema juu ya aina tatu ya wachungaji na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni yepi, wakati tutakuwa tukiangalia neno lake takatifu. Tunaomba. Baba, tunakushirikisha na tunaomba uweze kutuongoza hadi tamati, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Watoto wa Mungu, katika hali hii ya utumishi kuna wengi wameweza kujitokeza ambao wamekuwa ni watapeli. Wengine wamechukulia neno likawa kama biashara, na mwishowe badala ya kufungua biashara yake kando, ameamua kuchukua hilo ama badala ya kuweka hata biashara kama ya kuuza maybe njugu ama kuuza mahindi ama kuuza nini, mwingine ameamua kuchukua neno takatifu na ameamua kuiweka hiyo iwe kama biashara yake. Hivyo basi, kama hatutakuwa watu ambao tuko na hekima, huenda tukaweza kutapeliwa. Kwa sababu gani, watoto wa Mwenyezi Mungu? Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 9 tuweze kuona Biblia inasema namna gani. Mathayo 10:9, andiko takatifu linasema ya kwamba nitaweza kuanzia mstari wa 8, inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mumepewa bure, toweni bure. Ukiona mambo ambayo ati oh, sijui kitambaa, oh, nunua kitambaa 500, oh, sijui maji, huo ni utapeli na huo ni biashara. Kwa sababu gani? Kama umeweza kupewa bure, bila shaka fanya namna gani? Unapeana bure. Lakini kama wewe ulienda kununua Busoga, Tanzania, Nigeria, ukaenda kununua kule Shimo la Tewa, watoto wa Mwenyezi Mungu, lazima pia we nawe utauza. Lakini kama inatoka mbinguni, umepewa bure, hivyo basi toa bure. Hivyo basi katika aina hizi za wachungaji ambaye naenda kuangazia, mchungaji wa kwanza ambaye naenda kuangazia ni mchungaji ambaye anapatikana katika kitabu cha Isaya 8 fungu la 20. Je, Biblia linasema namna gani juu ya mchungaji huyu wa kwanza? Kitabu cha Isaya 8 fungu lile la 20. Hivi ndivyo andiko takatifu linavyonena, watoto wa Mwenyezi Mungu. Inasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kumbe mchungaji wa kwanza ambaye Biblia, aina ya kwanza ya mchungaji ambaye Biblia imeweza kumtambua ni mchungaji anayeenda kwa sheria na ushuhuda. Sheria gani hii ambayo tunaiangazia hapa? Ni ya kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 20 from verse 1 to verse 17, yani amri 10 za Mungu zote ikiwemo Sabato. Huyo ni mtumishi ambaye Mungu anamtambua. Jambo la pili, ushuhuda. Ufunuo 19:10 inaweka wazi ya kwamba ushuhuda inayokubalika na inayotambulika na Mwenyezi Mungu, na jinsi Biblia imeweza kuiweka wazi kabisa, watoto wa Mwenyezi Mungu, si lingine bali Ufunuo 19:10 limesema ni roho ya nini? Ya unabii. Hivyo basi mchungaji wa kwanza ni mchungaji ambaye anaenda kwa sheria na ushuhuda, anashika amri za Mungu zote 10 na kisha anaenda sawa sawa na ushuhuda ambaye ni nini? Ni roho ya unabii. Huyo ni mchungaji aina ya kwanza. Na jinsi nilisema nitakuwa nazungumzia aina tatu ya wachungaji. Watoto wa Mwenyezi Mungu, mniruhusu tuweze kwenda kwa aina ya pili.
Aina ya pili ya mchungaji inapatikana kitabu kile cha Mathayo 7 mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mstari ule wa 16 ikasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuna zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Watoto wa Mwenyezi Mungu, aina ya pili ya mchungaji ni wale ambao ni umbwa mwitu ambao wamevaa mavazi ya kondoo. Anakuja amejivaa vizuri, anakuja kwa mwonekano ako vizuri, lakini lengo lake kuumbwa mwitu, tabia yake ni kukula kondoo. Hivyo basi lengo la mchungaji huyu ni kuhakikisha ya kwamba anaingia, na anapoingia ni kumaliza kondoo kabisa. Kwa sababu gani? Kondoo ni innocent. Kondoo hawajui neno lolote. Kondoo hakika ni wanyamavu. Lakini huyu mbwa mwitu anatafuta hawa kondoo na kisha anafanyaje? Anawakula. Na mwisho wa kila jambo inakuwa ni ole. Mchungaji huyu anakuja kwa nyendo ipi? Ama anakuja kwa njia gani? Watoto wa Mwenyezi Mungu, ningependa twende moja kwa moja katika kitabu hiki cha bado cha Mathayo mstari ule ni wa moja kwa moja hadi kitabu cha Mathayo mstari ule ni wa 7 hadi mstari ule, wacha nianzie wa 6, ambayo inasema, msiwape umbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua. Watoto wa Mwenyezi Mungu, aina ya hawa hawaji na neno, lakini wanakuja na maneno. Kuna utofauti kati ya neno na maneno, na mwisho wa kila jambo wanawatapeli, na mwisho wataweza kuwararua. Bila shaka watoto wa Mungu wataweza kukosa ufalme wa nini? Ufalme wa mbingu. Aina tatu ya wachungaji ambaye nataka kuweza kuangazia ili niweze kutamatisha inatoka kutoka kitabu kile cha Mathayo 15 mstari ni wa 14, inasema hivi ya kwamba waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akiongoza kipofu mwenzake, mtatumbukia shimoni wote wawili. Hivyo basi aina tatu ya wachungaji ni wale ambao ni vipofu. Ni vipofu kwa njia gani? Kitabu kile ni cha Mathayo 15 mstari wa 9 inasema, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nini? Maagizo yaliyo ya wanadamu. Wanakuja na filosofia, wanakuja na mambo yao, lakini neno la Mungu hawalikubali kabisa. Hivyo basi watoto wa Mwenyezi Mungu, aina ya kwanza ambayo tumeweza kuangazia ni mchungaji ambaye anaenda kwa sheria na ushuhuda ambayo Mungu amekubali. Aina ya pili ni yule ambaye ni mbwa mwitu, lengo lake ni kula kondoo. Aina la tatu ni yule mchungaji ambaye ni kipofu, hajui neno, ako na maagizo ya nani? Ya wanadamu, na mwishowe anafundisha watu hiyo filosofia, hiyo upofu. Na mwisho wa kila jambo Mungu anasema yule ambaye ni kipofu akiongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni na hakika hawataweza kuokolewa. Kwa sababu gani? Ukishika maagizo ya wanadamu ukaachana na maagizo ya Mungu, bila shaka huo itakuwa ni ole. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 27 mstari ule ni wa mstari 27 mstari ule ni wa 19, ni wa 9. Biblia ina mstari ule wa 19 inasema, na laaniwe apoteaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Watoto wa Mwenyezi Mungu, yeyote yule ambaye ataweka hukumu ama yeyote yule ambaye atapotosha mtu ambaye hana Hana kosa, hakuwa anajua lolote, na kisha wewe ukaweza kumpotosha, bila shaka hata wewe nawe utaweza kupata laana ambayo mwisho wa kila jambo itakuwa ni ona. Angalia mstari wa 18 inasema, na laaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amin. Watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu hajawatuma ule mchungaji wa pili anayekula kondoo na yule mchungaji kipofu. Je, Mungu umethibitisha maneno hayo? Kitabu kile cha Yeremia 14 mstari ule wa 14, Mungu anaweka wazi ya kwamba hakuwatuma. Je, hao watu walijitokeza wapi? 14 mstari ule ni wa 14, kitabu kile cha Yeremia inasema maneno haya. Inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, wanaapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, mstari wa 15, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu anasema hakuwatuma, lakini wanatumainisha watu unabii ama maono ya uongo. Hivyo basi Mungu akasema ole wenu wachungaji. Yeremia 23 mstari ule ni wa kwanza inasema maneno haya ya kwamba ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mumewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamukwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu ya matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu. Mungu mwenyewe atakuja kuwakusanya, lakini hawa wachungaji itakuwa ni ole. Je, kwa nini Mungu anasema ni ole? Kwa sababu wachungaji hao wamekuja kwa hadaa ya mioyo yao na nini na tamaa ya nini nini ndio wanahitaji. Kwa nini wanakuja kwa njia hiyo? Mika 3:5 ni kukula kwa meno yao, na mwishowe itakuwa ni ole kwao. Mika 3 mstari ule ni wa 5, andiko takatifu linatoa habari hii. 3:5 inasema ya kwamba Bwana asema hivi katika habari za manabii au wachungaji wanaokosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu kinywani mwao, wao humwandalia vita. Watoto wa Mungu. Kumbe lengo la hao wachungaji kuadaa mioyo ya watu ili kuwatapeli, ili wakule kwa meno yao, na mwisho wa kila jambo mtu ataendelea kuwa maskini. Kwa sababu gani? Rasilimali yake yote ali hand over, na mwisho wa kila jambo mchungaji anaendelea kuendesha Range Rover, anaendelea kujivaa vizuri, wewe unaendelea na umaskini. Kwa sababu gani? Umewacha Yesu ukakimbilia matakwa yao, na kwa sababu yeye anauma kwa meno na anakuambia amani, utabarikiwa, utabarikiwa, lakini usipewe kitu katika kinywa chake, ni vita, anakulaani, na mwisho wa kila jambo inakuwa ni ole. Watoto wa Mwenyezi Mungu, kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu Mungu wao si wa mbinguni, lakini Mungu wao ni nani? Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Kitabu cha Wafilipi 3 mstari ule ni wa 19, andiko takatifu linasema maneno kama haya. Wacha nianzie 17, ni tamu sana. Ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi, maana wengi huenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa watu kama hao ni adui wa msalaba. 19, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani, lakini si mambo ya wapi? Mambo ya mbinguni. Watoto wa Mwenyezi Mungu, jihadhari na umbwa. Hiyo ni kitabu cha Wafilipi 3:2 inasema, jihadharini na umbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Watoto wa Mungu, lengo kuu la Mungu ni swala ambalo anahitaji ibada ya kweli.
Na ndio sababu wakati tutakapokuwa tukiendelea, nitakuwa nikitaja juu ya dini mbili duniani, dini ya Mungu na dini ya Shetani. Tukiambatana kwa pamoja, utaweza kupata jinsi Shetani ameweza kujitwalia wafuasi wengi, na wafuasi hawa wengi, mwisho wa kila jambo, kama hawatatubu, itakuwa ni ole kwao. Watoto wa Mwenyezi Mungu, je, hatujapewa hekima? Hatujaambiwa tuweze kufata Kristo? Unaposoma kitabu kile cha Warumi, Warumi 8:34, kitabu ki wazi katika Warumi 8 fungu lile la 34, Biblia inasema hivi: ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea, si mwanadamu, si mwanadamu. Tusiweze kuweka matumaini yetu kwa wanadamu. Kwa nini? Zaburi 146 fungu lile ni la tatu, ili tuweze kuona matumaini yetu, tusije tukaweka kwa wanadamu, kwa sababu hakuna wokovu yoyote kwa mwanadamu. Watakupotosha, watakutapeli, na mwisho wa kila jambo itakuwa ole. Kitabu kile cha Zaburi 146 fungu la tatu inasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hizo mawazo yake yote inafanyaje? Inapotea. Mstari wa tano ikasema, watoto wa Mwenyezi Mungu, mstari ule ni wa tano ikasema, heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Watoto wa Mwenyezi Mungu, napohitimisha ni ya kwamba kati ya aina hawa tatu wa wachungaji, ule wa pili, watoto wa Mwenyezi Mungu, ni kwa jikoni Jehanamu. Watatu ni kwa jikoni, unless aweze kutubu na kurejelea toba. Lakini Mungu anahitaji tuweze kufata yule mchungaji.